Na kihistoria, kiukweli, wadada wa kazi kwenye hapo mna changamoto, kwa sababu kuna waajiri wengi wameumizwa na wadada kwa sababu ya waajiri wanawatreat nyinyi kama ndugu, alafu mnakurupukaga tu mnaondoka. Mwajiri yuko kazini, unasikia message tu, mimi naondoka. Lakini huyu mwajiri amekaa na wewe vizuri kabisa, akakuhudumia, amekufanyia shopping. Yaani sisi tuna stories za waajiri wengi wanakuja hapa wanalia waamini tukio dada alowafanyia, pamoja na kuishi naye kama nani? Kama ndugu. Kwa hiyo ndio maana sisi tunasema haya mambo ya undugu yaishe. Tuishi kama mwajiri na mfanyakazi wake, lakini tuheshimu utu na ubinadamu kwa kuweka ile mipaka. Kwa hiyo tukisema ubinafsi, mimi nafikiri ubinafsi unaozungumziwa hapa ni wa empathy, kwamba kama dada let's say anamhudumia mtoto wangu, kuna challenge lazima atakuwa anazipitia. Ili amhudumie mtoto wangu vizuri, lazima nimconsider kibinadamu na mlindaje aweze kukaa na mtoto wangu vizuri. Yaani nisimchukulie kama yeye a thing, ni kitu, wakati yeye ni mtu. Kama huyu dada ananipikia chakula analetea mezani, na make sure vipi hisia zake ziko sawa kwa kufanya kazi kimajukumu, sio kwa sababu kuna wajiri wengine mpaka tunawaambia unagombana na dada to the extent mnatukanana, alafu bado unamwachia mtoto au bado unamwachia ende akupikie. Sasa nafikiri hapo ndo hiyo iende. Kwa hiyo mimi nafikiri wanapozungumzia ubinafsi, ndio maana mimi empathy ndo inarudi tu muda wote, kwamba mimi naweza nikawa bosi wako, lakini lazima nikufikirie na kutreat vipi ili wewe uweze kuwa productive, ili uweze kufanya kazi zako vizuri. Unapokosea naongea vipi na wewe ili uweze kunielewa ufanye majukumu yako vizuri. Nafikiri huko ndo tuliko.
Sasa wewe umekaa upande wa bosi kwamba anamfikiriaje, lakini dada ana wajibu wa kuhakikisha huyu bosi wangu ili anifikirie, lazima napofika nyumbani kwake nionyeshe kwamba nimekuja kufanyika msaada kwake.
Ndio hiyo mada sasa inabidi mabosi wajibu hizo. Umeelewa? Sasa waajiri ndio hiyo sehemu yao kujibu huko. Wadada ndio wamesema hivyo. Kwa hiyo tunaenda
Mabosi wanasuggest kwamba wadada waelezee vizuri hizo sababu alizozitaja kwamba mabosi wa mabinafsi au mabosi wa nini wakali vipi yani. Nani anaanza? Tufungulie mjadala.
Ongeeni. Yaani ongeeni. Mmeandika hapo sasa ongeeni. Mmesema mabosi ni wakali.
Sasa sio lazima wewe.
Sawa, tunazungumzia huo ukali, fafanua ukali kivipi?
kali wa vipi?
Mmesema ni wa binafsi, fafanua huo ubinafsi haje. Ukigusa ile issue ya watoto, mlee mtoto sijui katika njia impasayo. Wewe unaiunganisha huo mstari unauleta vipi kwa malezi ambayo wewe unayashuhudia, ambayo bosi wako anavyoyafanya, unaona huyu sio kumlea mtoto katika njia ifanyaje impasayo. Kwa hiyo naomba sasa nyinyi wadada mfunguke, kwa sababu usipofunguka ndio matokeo utabwaga manyanga, utakimbia. Wakati tukiongea hapa kila mmoja atajua nafasi yake. Inawezekana wewe unavyowaza labda sio sahihi, sawa, au bosi anavyofanya labda sio sawa. Kwa hiyo tukiongea hapa wote wote pande zote tatu tutakuja na suluhisho. Na lengo letu la kukutana hapa jamani ni ili kuweza kuepuka kuepuka watu kutoroka, kuepuka mabosi kubadilisha badilisha wadada. Ndio maana tunakutana hapa ili kila mmoja tunarudi pale pale, lile lengo lake lililomleta Wadada Center liweze kutimia. Bosi apate dada akae naye muda mrefu aishi, na dada akae kwa kutulia mpaka atimize nini malengo yake. Ndicho kinachotukutanisha hapa, hatuji kupoteza muda hata kidogo. Kwa hiyo naomba msiogope, zungumzeni. Zungumzeni kwa uwazi, sawa, ili muweze kutupa mwanga tuweze kujua. Mkituficha hatutajua, na tusipojua ndio tutakuwa tunaendelea kila siku kubadilisha wadada, kumbe labda matatizo yapo kwetu, au la, na wewe kumbe unarukaruka, kumbe matatizo ni ya kwako. Haya, karibu.
Kwa mimi binafsi nitazungumzia kwenye upande waliosema bosi mkali. Kwa mimi binafsi nitazungumzia upande waliosema bosi mkali. Kama unapokuwa hufanyi majukumu yako ipasavyo, kwa mimi lazima niwe mkali. Unapofika huwajibiki vile inavyotakiwa, Umeshapewa maelekezo yako jinsi ya kufanya kazi zako, ufanye vipi. Mimi nakuja nakuta hujafanya vile ambavyo inatakiwa. Kwa kweli siwezi nikakubembeleza, lazima nitaongea kwa ukali, kwa sababu tayari wewe unajua pale upo kazini, unajua ni nini ambacho inatakiwa wewe ufanye. Kama usipofanya, mimi siwezi nikaja nikaanza kukubembeleza kwamba mbona hapa hivi, mbona hapa hivi. Lazima nikasirike na lazima nitaongea kwa ukali pale ambapo nitajua hujafanya majukumu yako kama inavyotakiwa ufanye. Kwa upande wangu mimi ni hivyo, siwezi nikakubembeleza na wakati wewe mwenyewe unajua nini inatakiwa ufanye.
Yeah, labda nikuulize madam, hiyo kumwambia au kumuuliza kwa ukali au kwa msisitizo inaanzaga baada ya kumwambia mara ngapi labda?
Zaidi ya mara tatu
Haya. Jamani wadada mmesikia?
unakuwa
Mmesikia? Nilitaka afafanue hicho ili muelewe. Yaani sio kwamba anakuja tu mara ya kwanza anaanza kukubwata kukuamka. Umeelewa? Kwamba amekwambia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Sasa baada ya hapo tena jamani anakuchekea tena. Haya, tuendelee.
Mmeelewa hiyo? Hapo kwenye ukali mnalisemaje? Maana sio karatasi moja, zaidi ya karatasi 4. Mabosi ni wakali. Ni kwamba yani anatoka tu kwa alikotoka, ameamka, anakuja anaanza kukufokea, anaanza kuwa mkali au kuna kitu. Hatuwe wawazi, tuwe wa kweli, tunatafuta suluhisho, si ndio? Hatumsemi mtu hapa. Kila mtu aondoke akiwa anajibu. Bosi anaanzaga tu kukasirika from nowhere.
WadadaCenter. Mi napenda kusema kitu kimoja. Ukali inatumika kama sehemu, yani ni moja ya njia unaweza kusema kama elekezi, eh? Kama kuelekeza mtu. Lakini nadhani pia inakuja na hulka ya mtu. Kuna watu tu naturally ni wakali. Sasa kwa sababu tunajaribu kutafuta suluhisho ambalo linahusisha mahusiano ya watu wawili. Mimi tu nikifikiria kwa upande wangu, hata kazini, kama bosi wangu anakuwa ananikaripia sana, kwa kweli nakuwa sijisikii vizuri. So moving forward, kama unavyosema, dada anaelekezwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Unapoona kwamba umefikia hatua inabidi utumie ukali kumwelekeza, mi nadhani labda ni sehemu unaweza kuanza kufikiria kutafuta suluhisho lingine rather than kuendelea kuishi na mtu ambaye unamkaripia, kwa sababu inaleta negative relationship kati yenu wawili.
Okay. Umeongea vitu vizito sana. Naomba ubaki na mic. Madam amesema yeye, wewe hulka yako wewe uwezaji kumkaripia mtu.
Sipendi kwa sababu ni kitu ambacho sipendi mtu pia anifanyie.
Upende mtu akaripie. Kwa hiyo inawezekana kuna mabosi wengi pia waajiri wengine ambao hawapendi kufanya hicho kitu.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ukimwambia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ukiona bado unarudia, unafanya nini? Unaanza kufikiria solution nyingine.
Nadhani yes.
Okay. Kwa nini nimesema umeongea kitu kikubwa sana? Katika moja ya vitu ambavyo tunavisemaga ni kwamba kwa mara nyingi kwa uzoefu wetu, mwajiri ambaye inabidi akasirike au aseme mara 4, mara 5, mara 6, kuna asilimia kubwa sana kwamba huyo dada sio level ya huduma unayoitaka. Sijui kama tunaelewana hapo. Kwa hiyo utakuta mdada labda anajaribu, yani hapo ndo yuko speed 100. Yani yuko 100, ni kibati kimegusa, umeona? Lakini kila akijaribu wapi, we bado haujaridhika. Kila atakapofanya hapo ndo kaweka nani nini, kapiga viungo vyote lakini bado maharage yanaelea. Umeona? Sasa mwajiri ndo hapo anaanza kupata hasira. Kwa hiyo kwa sababu kuna vile vitu vya kawaida tu, kuna unajua mtu anaweza kufanya kosa mara ya kwanza labda hajapokea simu yako. That's normal. Mara ya pili unamwambia anajirekebisha, lakini unaona constantly mtu changamoto haziishi. Kwa hiyo sisi tunajua kabisa kituoni huyo dada level yake iko chini ya unachokitaka wewe. Kwa hiyo hiyo ni tofauti na nidhamu, huo ni utendaji, ni uwezo. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi tunajaribu kuwashauri waajiri wengi kwamba tukisikia hivyo tunajua kitakachofuata hapo, either tusipowatenganisha au kukuambia kwamba level unayotaka sio ya huyo, there's only two options. Wewe urudi chini udili na level ya dada uliokuwa nayo, au Uje ubadilishe level. Kama alikuwa ni traditional uende smart, kama alikuwa smart uende professional. Sasa kama professional naye umemshindwa, itabidi umsubiri yule super dada yetu anayekuja mwakani. Kwa hiyo point yangu ni kwamba kiukweli waajiri wengi hiyo ndio imekuwa ni shida, wanagombana sana na wadada, na ukifuatilia wanachogombania unagundua kabisa uwezo wa dada umefika mwisho, yani hawezi kufanya zaidi ya pale, yani hapo ndo amejitahidi, amejitahidi. Kwa hiyo the best option, kama mwajiri wewe una insist kwenye level hiyo ya huduma, basi upate dada mwingine. Kama ni issue ya nidhamu, it's easy, unabadilishiwa dada, labda dada mbishi, mjeuri, hivyo ni vitu tofauti. Lakini kama ni kwenye utendaji, basi hapo there's nothing we can do, lazima ubadilishe level. Yani sasa kusema kama wewe hutaki kunyeshewa na mvua, basi usinunue pikipiki, la sivyo itabidi ubebe mwamvuli tu, lakini bado chini huku utaloa. Kwa uwezo ukang'ang'aniza pikipiki iwe bajaji au bajaji iwe gari. Umeona? Kwa hiyo ndo kinachofanyika kwa wengi. Nakushukuru kwa mchango wako, ila kikubwa hapa nafikiri kimeletea point yetu ya pili ambayo tunasema pia tunajitahidi sana kuangalia personality za wadada. Kwa sababu kitu kingine kikubwa ulichokisema, umesema wewe binafsi sema huruka yako sio ya ukali. Sasa tunaweza tukakuletea dada ambaye yuko level yako, lakini labda huyo dada yeye personality yake ni labda yuko short tempered. Sijui umenielewa? Kuna watu ambao wanakasirika upesi haraka kwa haraka, eh? Umeona? Sasa tukimchukua dada wa hivyo tukampeleka na bosi ambaye naye anakasirikaga haraka, yani hapo ni moto. Umeona? Kwa hiyo kitu kingine ambacho tunajitahidi sana kufanya ni kujaribu kuangalia wadada personality zao na character zao ili tuwa match na mabosi. Of course niseme 90% tunajitahidi tunapatia, lakini hizo mara chache kidogo kuna personalities zinatupita. Kwa hiyo zikienda zikikutana na mabosi moto unawaka. Unakuta dada naye ni mbishi kakutana na bosi mbishi. Manake normally bosi mwajiri akiwa mbishi, dada akiwa calm, mambo yanaenda. Mwajiri akiwa mkali, dada akiwa calm, mambo yanaenda. Umeona? Kwa hiyo hapo kidogo ndo tunajitahidi kwa sababu tunaamini attitude ndo niseme kitu cha kwanza kikubwa kabla hata ya talent au uwezo wa kazi. Sasa kwenye attitude hapa watu wanapishana pishana sana. Kwa hiyo nikushukuru. Tuendelee jamani.